Kwanza hebu jibuni kwanza nyinyi waandishi wa habari.
Chembera.
Baba nini? Anahangaika nini sasa?
Eh.
Eh?
Vipi mtaalam Chembera?
Mimi niko sawa na niko safi, sina matatizo na nasemaje?
Eh. Eh. Mm.
Waje tuwazalilishe.
Eh?
Ndio hivyo nakwambia. Wale tucheza nao si balee wako mule.
Eh.
Wamefanya nini? Sasa itakuwa balee wale na hao wana tofauti gani? Wale balee wale zaidi kuliko balee wa Simba.
Mm.
Sasa waje tuwazalilishe mbele ya umma. Huo ukweli nakwambia.
Ujeuri huo unaupata kutokana na pira ambalo umepiga mbele ya Kaizer Chiefs.
Dunia nzima si wameona ule mpira jana?
Eh.
Sio Tanzania tu, dunia nzima blaza. Ah, hiyo pre-season ya Simba imeonekana wapi? Yeye anasema haionyeshi pre-season. Wewe unakubali?
Kwenye Simba hapo mwenyewe anasema.
Alafu sasa mimi mnachoniuzi nyinyi kitu kimoja.
Eh.
Mimi leo wajukuu zangu lazima niwaambie. Hamwezi kumpinga na mkamwambia kuna siku fulani kumechezwa mpira huu na huu na huu na huu tumeuona. Hamwezi, mnamwogopa Kisugu. Kisugu mzalama mwimba sugu tu yule. Akia Mungu mimi namwambia hata akiwa hapa.
Eh.
Yule mwimba sugu tu.
Ndio.
Lakini waambie wana Simba wanapokuja uwanjani wasije na matokeo ya kijinga. Watazalilika.
Kipindi kile ulisema matokeo mapema kabisa. Bwana mimi huyu naenda kumgaragaza nitampiga nyingi. Mkampiga nyingi Chembera.
Si nimekwambia?
Msimu huu mapema nataka tarehe 8 niseme matokeo yangu.
Nakwambia yule anakufa tena mapema tena bila matatizo yote mapema. Kwa mabeki gani bwana?
Ah!
Mabeki gani?
Amesajili watu yule.
Mabeki gani blaza?
Amesajili beki MVP huko kutoka Ivory Coast.
Ah, sasa alikuwa huko, alikuwa hapa. Hapa walikuja wachezaji fulani kutoka Kenya wana majina ya matusi, siwezi kuyataja. Wawili mtu na ndugu yake. Hawakufanya chochote Simba na kule walikuwa wafungaji bora.
Nani Selunkuma?
Ah, kumbe unamjua. Mimi nimeogopa kusema kwa sababu nina mapengo. Naweza nikasema vibaya.
Eh.
Kumbe unawajua.
Ndio.
Sasa itakuwa wewe kutoka Ivory Coast nani bwana?
Eh.
Eh? Mimi nakwambia babu, Simba anakufa.
Eh. Eh.
Tena anakufa vibaya vibaya.
Eh.
Kama wanaume wale wamekufa goli 4 jana bila. Haya, ongeza 4.
Chini ya Nabi.
Ndio atakachokufa wale.
Wewe Chembera wewe.
Jamaa. Ninakwambia hivyo hivyo.
Ndio kibuyu kinavyosema hivyo.
Mimi nakwambia ndio hivyo hivyo, kama wale madume wale wamekufa gongo 4 bila jana.
Eh.
Usiwe masiala bana. Wale watu.
Ndio. Sema una watu tuangalie, manake pale kuna muda Pacome yuko nje, Chama yuko nje. Yaani ufikiri muda huo bado hawajaingia ndani.
Wewe sema wewe na nani yule nani Baleke anasema lazima afunge Simba. Kwa nchi yake ule anasema mimi Simba lazima niwafunge.
Anaweza manake mechi za Simba na Yanga si unazijua.
Hamna lolote bwana wewe, mpira uchawi, mpira na uchawi tofauti.
Eh.
Umeona mpira na uchawi brother tofauti. Kwanza uwe na kitu. Ununue nyama, ununue kuku, wawe wazuri, kuku wale wako fresh, ndio unatia ndimu, pilipili, chumvi kidogo, umeona? Lakini wewe umenunua misamaki ovyo ovyo tu unatia viungo watanoga. Nani anakuambia watanoga?
Eh.
Simba hana watu. Mimi nilikwambia mwaka jana, nilikwambia hivi hivi. Simba hana watu na bingwa Yanga. Nilikwambia vikombe vyote tunachukua.
Kwa nini unasema ana watu na wakati amefanya usajili mkubwa wa kuboresha kikosi chake, akisajili wachezaji wengi vijana na wachezaji ambao wanacheza national team?
Hakuna usajili mkubwa. Blaza, hakuna usajili mkubwa. Huo uongo. Vile vijitu. Haya. Wewe wachezeshe wale, sio wamechukua wanane, wachezeshe wale wanane. Nje hapa kuna nani? Hapa nje kuna nani?
Eh.
Kwa sababu mpira una mistake, mtu anaweza kaumia, umeona, akatakiwa aingie mtu, sio kijitu, aingie mtu. Kuna nani nje pale Simba? Ha? Au wale mabeki wale watu watano waliobaki ndio wale wale tuwafunga goli 5-1. Kama kuongezeka labda kaongezeka beki mmoja. Sasa na shughuli ile ya jana wewe unavyoiona.
Yaani manake ukiwa Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala, unamaanisha Chama
Kwanza umeona zile via zilizokuwa anapiga Mzize, umeziona zile?
Eh.
Vini Vinicius Junior.
Eh?
Eh.
Zile via umeziona?
Eh.
Beki gani wa kuzizuia zile? Si jana tu wale wenyewe vijana tu walikuwa na haraka haraka. Zilikuwa wanachukua si chini ya goli 5 6 wale.
Eh.
Eh? Blaza, mjukuu wangu, maana nikikuita blaza unaweza kuwa mwizi wa kuku.
Eh. Eh.
Mjukuu wangu, umeona hiyo?
Eh.
Yanga sio timu ya kuichezea sasa hivi. Sio Tanzania tu, hata Afrika wanaiogopa.
Do.
Nakwambia ukweli.
Dosa hapa amesema bwana, msimu huu Kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika, Young Africans ana asilimia 99.99 ya kulichukua.
Hey, mimi nasema sisi tunachotaka tufike nusu fainali.
Wewe unasema nini katika hilo?
Ndani ya nafsi yangu nataka tufike nusu fainali. Tukishafika nusu fainali alafu dunia itaelewa kwamba Tanzania kuna timu moja inaitwa Yanga.
Mmechukia.
Tukishafika nusu fainali tu, hata kama hatukufika fainali, lakini duniani watajua kwamba kuna timu inaitwa Yanga Tanzania. Maana tutacheza klabu bingwa ya dunia. Timu nne kutoka Afrika, moja wapo Yanga. Timu nne kutoka Afrika, moja wapo itakuwa Yanga.
Chembela bwana, wewe mzee wangu ni mtu ambaye una busara kutokana na umri wako, umeona mengi ndani ya timu hizi. Sasa hivi jana bwana, kijana wako Ali Shabani Kamwe ameandika tunasema taarifa ya kujiuzulu katika nafasi yake kwa namna ambavyo ujumbe wake ulisomeka, na katika peji ya Haji Manara inasemekana yeye ndiye msemaji. Kitu gani ambacho unaweza kusema kutokana na Kamwe ambapo alifanya, lakini kama Manara akiwa amerejea, wewe kama mzee, kitu gani ambacho unaweza kusema?
Yaani mimi ninachosema Ali alikuwa na Ali ana haraka sana. Yanga kubwa. Yanga ina nafasi nyingi. Umeona? Yeye angetulia. Angetulia akaangalia kwanza matokeo yake yanakuwaje. Unajua unaweza ukawa karani baadaye ukaja ukabadilisha ukarani ukawa bwana fedha, unasemaje? Ha? Yeye angetulia, lakini wasiwasi alikuwa nao mjukuu wangu. Tena nitamtafuta nimwambie kwa nini umekuwa na wasiwasi wa haraka haraka hivi? Nimesikia leo niko kwenye gari nikamwambia sawa, anaweza akawa ameamua hivyo, lakini mimi nasema ana haraka kwa sababu waliyemuita kuja pale, mimi namshauri ya kauli yake aliyozungumza aifute, atulie, waangalie viongozi wa Yanga watafanyaje, sababu Yanga ameibeba kwa muda mrefu.
Kwa unamshauri nini wewe?
Umeona haraka iliyomfanya kwamba yeye mpaka ajiuzuru, mimi sielewi.
Sahihi.
Angetulia akawasikiliza viongozi wa Yanga wanamweka nafasi gani. Usemaji sio nafasi kubwa sana katika dunia, kuna nafasi kubwa kwenye klabu. Sasa yeye wasiwasi wa nini? Namba za salamu Ali, mimi babu yako wa Mwandege nakwambia kama ulikuwa unaandika hizo habari zifute, tulia, waangalie viongozi wa Yanga wanakuweka wapi. Asiwe na haraka haraka hivi.
Sawa, shukrani sana.
Unajua kuna waziri wa mambo ya nchi za nje, kuna waziri wa mambo ya ndani, waziri wa fedha, umeona?
Waziri wa fedha.
Lakini mheshimiwa anaweza akatengua akamtoa huyu akamweka hapa, huyu akamleta hapa, ni jambo la kawaida. Na kama yeye ana dukuduku la kuwa yeye mwana Yanga halisi, basi angesubiri kwanza tuingie nusu finali kombe la klabu bingwa, alafu baadaye ndo angejiuzuru, kwa sababu itakuja kumpa tabu wakati Yanga atakapoingia kule, kwa sababu timu la Yanga mwaka huu sio timu la kucheza Tanzania, kile kikosi cha kucheza kimataifa. Huo ukweli nakwambia, kile kikosi cha kucheza kimataifa, ushanielewa? Sasa yeye amefanya haraka, nasema kwamba amefanya haraka sana. Wewe unaonaje mwandishi wa habari?
Kweli.
Amefanya haraka kwa sababu kwanza umri wake mdogo, alafu Yanga ni taasisi kubwa.
Saa ngapi?
Umeona? Yanga ni taasisi kubwa, ina nafasi nyingi.
Saa 5 kwa tuende pale pale bwana.
Umeona? Kitu gani kilichomfanya haraka haraka aandike hivyo? Mimi namuomba arudishe mawazo yake kwanza.
Shukrani Chembela Master.
Mimi nashukuru. Karibuni tena wajukuu zangu.
Chembela Master.
Na